Maduwilu akiwa na Obby Alpha, Ninakusubiri. Bwana karibu sana.
Asante sana.
Sogea kwenye mic. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye anasikia kwa mara ya kwanza, of course binafsi nikwambie tu kweli, huu wimbo mzuri sana. So unaona hapa tumeupiga hapa, ndugu yetu Stuart anauliza ndio mwenye wimbo.
Asante.
Yaani wimbo umekuwa mkubwa tofauti na yani kuliko mwenyewe ambaye ameuimba. So unaona hata Bon Kings hapa amesema kumbe ndio wewe.
Ndio.
Unajisikiaje yani kukutana na vitu kama hivyo, yani watu wanakuambia wimbo umekuwa mkubwa, afu wimbo umeenda, yani ukikuona wewe hivyo wanashangaa.
Kiukweli najisikia vizuri sana kwa sababu naamini ni mapenzi ya Mungu wimbo wetu kuwa mkubwa hivi na watu kupokea kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo najisikia furaha sana nikiona mtu akiusikia wimbo wangu ana feel kubarikiwa zaidi.
Anafeel kubarikiwa zaidi. Na wazo la kuandika wimbo kama huu hapa ilikuwaje?
Yaani si nisemeje. Tulikutana tu tukawa hatuelewi kwanza tutaimba kitu gani mimi na Obby Alpha. Tukafikiria pale, Obby akaniambia kuna kitu nimefikiria. Tufanye hivi na hivi na hivi, nikamwambia okay, sawa. But kwa muda wote tulikuwa tuko studio tayari. Kwa hiyo tukajikuta tumetengeneza kitu ambacho sisi wenyewe hatukujua kama kitakuwa kikubwa kiasi hiki.
Kwa huu wimbo ulirekodiwa before ya Bora Kushukuru?
Bora Kushukuru ilikuwa tayari imesharekodiwa.
Ilikuwa tayari usharekodiwa?
Yeah, ilikuwa tayari.
Hatari. Kwa hiyo mkatoa wimbo, bonge moja ya wimbo.
Yeah, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Hamjafikiria labda mfanye EP na Obby, muona combination imekuwa kali?
Ni mipango ya Mungu. Mungu akiruhusu, mimi ni nani nipinge?
Mungu akiruhusu.
Yeah.
Mwanadamu wewe hujakubali kwani?
Nimekubali sawa, lakini tusubiri wakati utaongea.
Tusubiri wakati utaongea, wakati wa Mungu.
Yeah.
Unafanya muziki wa gospel by the way, inawezekana kuna mtu anakusikia leo kwa mara ya kwanza kabisa.
Ndio.
Anatamani kujua hivi huyu Wider ana muda gani toka ameanza kufanya gospel?
Okay. Mimi nimeanza kuimba rasmi mwaka 2021. Yeah.
Lakini kabla ya hapo
Nilikuwa tu naimba ile church hivyo. Ila kuanza kufanya kazi zangu kabisa ni mwaka 2021. Lakini before nilikuwa nafanya kama back vocals kwa watu, labda Winnie njoo fanya hichi na hichi na hichi hivyo.
ni wasanii gani ambao umewahi kuwafanyia back vocal?
Kuna Mikaya Kabuka. Ya, kuna Gerald Chambala. Ya, lakini pia kuna mwingine anaitwa Festo Ilai. Kuna Jonathan Astariko. Ya.
Wasanii gani wa gospel ambao wewe binafsi ulikuwa unawatazama, yani kwamba nikimtazama kama Angel Benard hivi natamani niwe kama yeye, au labda nikimtazama kama mtu kama Bahati Bukuku, yani nyimbo zake hivi unaimba unatamani kufanya kama yeye?
Kiukweli mtu ambaye nilikuwa napenda sana kumsikiliza ni Angel Benard. Na kuna muda fulani watu walikuwa wananiambia, hey, unaimba kama Angel, japo huwa sipendi kufananisha naimba kama fulani. Yaani napenda niwe mimi kama mimi. Yeah.
Unapenda wewe kama wewe tu. Nataka uniambie kitu kimoja kuhusu video ya huu hapa wimbo.
Ndio.
Ni video kali yani. Mimi nikijaga hapo ofisini mara nyingi nikiwa niko labda kule production, nikiingia tu naanza na play wimbo. Yaani kila mtu ambaye ananikuta nasikiza wimbo.
Ndio. Ndio.
Kuna siku akanikuta mtu yani iko imemkaa yani, akanikuta akarekodi. Akajua yeye mwenyewe anaenda kutumia wapi. Sasa nataka uniambie kuhusu video, nataka tuzungumzie video. Hii video ni kitu gani ambacho unakikumbuka wakati mnafanya hii video ambacho yani kimebaki kwenye kumbukumbu zako kabisa?
Kitu cha kwanza nilikuwa, yani si nisemeje? Kwanza nilikuwa naogopa. Yaani huo ndio ukweli kabisa, nilikuwa naogopa. Kwa sababu gani? Yaani unajua kufanya kazi na mtu ambaye hujawahi kukutana naye. For example, director ambaye sikuwahi kufanya naye kazi hata siku moja. Kwa hiyo ile kazi ya, yani kuna namna fulani nilikuwa kama uncomfortable, si unajua? Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia cha pili, sijawahi kufanya kazi usiku.
Usiku.
Yeah, yani sijawahi kufanya kazi usiku. So ilinipa shida kidogo, lakini nikajikuta nazoea. Nahisi ni hivyo.
Changamoto gani sasa? Yani kwamba usiku hujawahi, yani kitu gani kikawa kinakutisha?
Yaani ile kuanza kuhangaika hangaika, sijui jiandaeni, sijui nini, saa 9 tumeamka saa 9. Maana tu mfano sini ya kwanza tulienda kushoot ilikuwa mida ya saa 9 usiku. Kwa ile kuamka kujiandaa nini, yani ilikuwa inanipa changamoto.
Hujazoea.
Sijazoea na sijawahi kwanza, sijawahi kabisa.
Umetoka, ina maana umetoka ushuani, familia fulani hivi hamna mambo ya kuhangaika hangaika usiku.
Hapana. No, unajua kuna saa 9 jamani kweli.
Oh.
Yeah, so tuliamka saa 9 kujiandaa kila kitu. Tukaenda kushoot. So ile hali ya tumerudi ilikuwa saa 5, tumelala kidogo tena saa 9 mkeni tukafanya kazi na vitu kama hivyo. Hiyo kidogo ilinipa changamoto.
Kwani umetoka kwenye familia gani?
Ya kawaida tu.
Ya kishua nini?
Hapana.
Mboga saba.
Hapana.
Ha?
Hapana, ni familia ya kawaida.
Baba ni mchungaji? Ha?
Sio mchungaji. Sio mchungaji.
Sio mchungaji. Ni mstari gani kwenye Biblia wewe ni mstari wako pendwa kabisa?
Mstari wangu wa pendwa ni Yeremia 13:20-25.
Ah. Unasemaje?
By the way, huwa nautumia kwenye masuala ya ulinzi, lakini pia pale ambapo nikiwa nahisi kuwa sipo comfortable. Yeah, na nikiusoma huwa at least napata amani ya moyo, kwa sababu unajua we are facing a lot of things kwenye maisha. Kuna muda una feel kabisa mimi naacha hichi, mimi naweza nikaacha hichi. So nikitumia huo mstari
Kitu gani ambacho umewahi kusema kwamba naacha hichi naacha hichi na ukaacha?
niliwahi kusema naacha kuimba.
Kuimba.
Yeah, lakini nilikuwa bado sijaanza kuimba, kufanya kazi zangu mwenyewe, nilikuwa nipo chuo. Yeah, kuna issue fulani zilitokea, so nikasema mimi naacha. Na niliacha kweli, lakini kuna vitu tena vilinitokea ikabidi nirudi. Yeah.
Ukarudi ukaimba. Mlikutana wapi kabisa na Obby?
Obby Alpha nilikutana Mbeya.
Mbeya ilikuwaje?
Tulikuwa tumeenda kwenye event. Ilikuwa ni shule ya Rungwe Boys. Tulienda kuperform. Tulienda kama si unajua zile za Kasfeta, sijui kwa hata sijui nini. Yeah, so mimi nilikuwa Kasfeta, tukaenda tukawa tuna issue ya praise, tukafanya pale. Mimi nilimuona, sijui kama alinikumbuka au sijajua, lakini mimi nilimuona, nilivyomuona nikaja kumkumbuka tena baada ya kutoa wimbo wake wa, kuna wimbo wake wa mwisho alitoa hapo unaitwa Nikumbuke kama sikosei. Nilivyomuona nikamkumbuka, huyu si ndio yule ambaye tulikutana kule. So nikamcheki na yeye sikujua aliaccept kama amenikumbuka though. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mwanzo wangu kwa mimi na yeye kujuana.
Baada ya huu wimbo Ninakusubiri, tutegemee kitu gani mtumishi wa Bwana, mwana wa Mungu?
Yeah. Kiukweli mtegemee vitu vikubwa zaidi ya hichi, kwa sababu kuna kitu kitakuja muda sio mrefu. Kwa hiyo watu wasichoke kunifuatilia.
Wasichoke kufuatilia.
Yeah.
Wasichoke kukufuatilia mtumishi wa Mungu.
Kabisa.
Kupitia mitandao gani?
Digital platform zote napatikana kama Wider Maduwilu, Facebook, Instagram na YouTube pia.
Jina lako kabisa unaitwa Waida?
Jina langu kabisa naitwa Winifrida.
Winifrida. Na Waida imetokea wapi?
Waida ni short form ya jina langu Winifrida.
Sasa kifupi cha Winifrida si Winnie? So Waida. Waida inakuja vipi?
Yani Waida ni, yani wanasemaga tunatohoa. Kuna mimi nikatohoa kwenye jina langu Waida, yeah.
Kwa hiyo nje na muziki unafanya kitu gani?
Mimi mwalimu
Mwalimu wa masomo gani?
physics na biology.
Physics na biology. Masomo magumu hivyo.
Tunapambana nayo kibishi. Tunapambana nayo.
Usingekuwa mwalimu ungeenda kufanya kitu gani kingine?
Vitu viko vingi vya kufanya.
Yaani kwamba labda kuna vitu ambavyo ulikuwa umevipanga apart from kuwa mwalimu. Sasa hivi nisingekuwa mwalimu mimi ningekuwa mwanasheria.
Okay, mimi ndoto yangu ilikuwa ni kusomea pharmacy. Lakini bahati nzuri sijui mbaya, nikajikuta nimedumbukia kwenye ualimu.
Umedumbukia kwenye mwalimu. Ndio mpaka leo.
Yeah, mpaka leo.
Unawashauri nini labda wakina dada ambao wanafanya huduma, wanapenda kuwa waimbaji kama wewe hivi? Lakini wanakutana na changamoto nyingi. Najua ulishakutana na changamoto kibao.
Yeah. Kwa shauri ni kwamba wasikate tamaa na wasimame kwenye kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Kwa sababu huwezi ukajua ni kwa nini Mungu amekupa uwezo wa kuimba. Kwa sababu hiyo ni njia yako wewe ya kufikisha ujumbe kwa mtu mmoja mmoja. So wasikate tamaa, kwa sababu kuna kipindi tu njia itapatikana ya wao kufanya vizuri zaidi ya hapo. Yeah.
Sawa, inabidi tukausikilize tena huu wimbo, alafu tukirudi tuondoke kupitia 0759 10.
Ndio.